Modality nzuri ambazo tutakata cross, awepo Dandarawia, awepo sijui Shamsia, awepo sijui Answari, nani. Kama tumeweka syllabus yetu nasema hivi, basi kiwezekana tuwe na harmonized syllabus. Sijui kama inawezekana kituwe na syllabus ambayo basi itakaa vizuri. Je, vitabu tulivyo navyo vinakidhi haja? Uwiano wa kitabu kwa wanafunzi? Je, vitabu tuna aina ngapi ya vitabu? Do we have textbooks and reference books? Tunavyo? Maana tukijadili hapa performance kwa nini inashuka, basi tuwe tumeshaweka vile vigezo ambavyo vitasaidia kuendesha performance yetu vizuri. Pia tuangalie sasa mategemeo ya huyu mtoto. Kusoma mathematics, kusoma chemistry, biology, anategemea kwamba atakuwa mfamasia, atakuwa nani? Mtu anajiuliza, je, nikisoma elimu ya dini ya Kiislamu, who am I going to be? Sasa maana yake ni nini? Tuweze kuwafundisha watoto kwanza wajue importance ya hili somo. Ni sasa kama rafiki yangu mmoja anafundisha history, wanafeli history watoto wanasema, watu wanaona history is a dead subject, halina maana yoyote. Kama hapana, wewe mwenyewe ndio umewapa bad concept. Utakiwa uangalie kwenye maisha ya kila siku history ina application gani, ikiungana na nini inampeleka mtu wapi. Sasa hata na wewe uonyeshe importance ya EDK, usizame tu utapata D, utapata D.